Kwa nami Mwana Shalukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye inahakikisha na kuletea yale yote ya kimichezo ambao kwa hivi sasa yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi, timu zetu za Tanzania zimekwea pipa kuwafata wapinzani wao. Tuanze kwa wababe wa nchi Young Africans ambao wenyewe wameondoka kuelekea katika mchezo wao wa kimataifa dhidi ya Wiliete. Master Tindwa, uko vizuri?
Ya, nipo vizuri.
Uko sawa sawa?
Ya, nipo sawa, mambo yanakwenda.
Baada ya dabi mambo yamekuwa mengi kweli kweli.
Ya, mambo yamekuwa mengi baada ya dabi, lakini ndio hivyo, msimu tayari umeshafunguliwa, means kila kitu katikati ya wiki, mwishoni mwa juma tutakuwa tunapata burudani kutoka katika viwanja mbalimbali, hasa ligi kuu ya Tanzania, michuano ya kimataifa na michuano mingi ambayo vilabu vyetu vinahusika kwa msimu huu 25 26.
Ndio. Young Africans wameondoka mchezo wao wa kimataifa, wanaenda kucheza dhidi ya Wiliete. Namna ambavyo ulivyokitazama kikosi cha Young Africans kilivyo perform katika siku yake ya Mwananchi, lakini pia katika mchezo wa mwisho dhidi ya Simba, wanaenda kukutana na kibarua kizito namna hiyo.
Ya, Young Africa nimeona msimu huu 2025 26 katika michezo miwili, michezo mitatu. Mchezo wa kwanza dhidi ya Rayon Sports kule Rwanda, mchezo wa pili dhidi ya Bandari kutoka Mombasa, Kenya, na mchezo wa tatu dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Bado sijaiona Young Africa ile ambayo pengine watu wanatarajia kuwa bado haijafika katika kiwango chake, na hata kiwango kile cha msimu uliopita Young Africa bado hawajafikia, lakini na sio tatizo kwa sababu huu ni mwanzo wa msimu. Ukiangalia benchi la ufundi, benchi ya mwalimu Romain Folz, mwalimu mpya. Yanga ni wachezaji wengi wazuri, wamesajili wachezaji zaidi ya 10 msimu huu wakiungana na wachezaji kadhaa waliopo msimu uliopita. Hawajafikia kile kiwango cha Young Africa ambacho watu wanatarajia kuwepo, kwa sababu kuna wachezaji wakubwa sana wameingia na Young Africa kwa wakati huu na wenye viwango. Tutaiona Yanga kama kutakuwa na mwendelezo bora, Yanga iliyo bora zaidi kupita misimu kadhaa iliyopita. Wanakwenda wameelekea kule Angola kucheza mchezo wa raundi ya awali ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Ndio.
Katika vilabu vyetu vya Tanzania katika mimi naviona vyote vinne vinasogea katika hatua inayofuata ya ligi ya mabingwa Afrika, Yanga, Simba, Azam katika kombe la shirikisho pamoja na Singida Black Star. Naona ubora wa vikosi vyao na kwa sasa hivi Tanzania tumepiga hatua sana. Angola kuna timu nzuri najua, lakini kuna baadhi ya timu zingine ni za kawaida, na wakati mwingine hizi timu za kawaida tunazichukulia kawaida, lakini ndani ya uwanja zinakuwa tofauti na vile ambavyo tunafikiria. Kwa mfano Singida Black Stars, hii ni mara ya kwanza inashiriki michuano ya kimataifa. Kwa nchi za nje hawajui Singida ina uwezo gani, wanaichukulia tu timu imekuja timu ngeni katika hii michuano na itakuwa ngeni, lakini Singida ina kocha mzuri, nazungumzia Gamondi, ina wachezaji wenye viwango vikubwa sana wa kucheza hata CAF Champions League, lakini wapo Singida.
Ndio.
Kwa haraka haraka kama huifuatilii ligi ya Tanzania, hauifuatilii Singida, unaweza kujua tu ni timu ya kawaida, lakini ndani ya uwanja itakusurprise. Kwa hiyo na nchi nyingine pia, mfano Angola, hii timu sio yenyeji sana katika soka la Afrika, lakini probably wanaweza kuwa timu bora ikawashangaza.
Ndio.
Lakini kwa ubora wa kikosi cha Yanga, wachezaji waliokuwa nao wanaweza kucompete na timu yote ya Afrika. Ndio maana mimi sina wasiwasi juu ya hilo, kwa sababu Yanga inaweza kucompete na Al Ahly, Yanga inaweza kucompete na Esperance, Wydad Casablanca, Mamelodi Sundowns na inaweza kupata matokeo pia yaliyo bora. Kwa hiyo timu hii ya Angola naona inaweza kupambana nayo na ikasogea katika hatua inayofuata. Yanga ana kikosi kizuri sana. Bado watu hawajaprove bado mwalimu hajaprove kuona umahiri wake, lakini so far so good, wanaingia kidogo kidogo na mwisho wa siku watafikia malengo ya kucheza vile ambavyo Young Africa wenyewe wanatarajia kucheza.
Master Tindwa, Young Africans imeshuka chini ya mwalimu Romain Folz kwa mechi hizi kadhaa ambazo wamecheza.
Yes, mimi nasema ndio. Sababu ukiangalia mchezo dhidi ya Simba, ukirejea dabi ya msimu uliopita, michezo mitatu. Mchezo wa kwanza ulikuwa ngao ya jamii msimu uliopita nusu finali katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Young Africa alipata ushindi wa goli 1. Yanga walicheza mpira wa hali ya juu sana na uliona pattern kila kitu, na walio dominate Simba dakika kwanza mpaka dakika 90 wakapata matokeo ya ushindi wa goli 1. Mchezo wa pili wa goli 1-0, goli alijifunga Kijiri.
Ndio.
Mchezo unaingia uwanjani unajua kabisa Yanga huu anakwenda kushinda hii game. Simba wamepambana kuzuia Yanga wasishinde, lakini dakika za mwisho Yanga wakapata ushindi. Mchezo namba 3 dhidi ya Simba ambao Simba alipoteza magoli 2-0, ulikuwa mchezo tuseme kama ndio wa kuamua ubingwa msimu uliopita. Yanga alimcontain Simba mwanzo mwisho.
Lakini angalia mchezo huu dhidi ya Simba. Simba alimcontain Yanga. Simba alicheza vizuri sana dhidi ya Yanga, lakini Yanga akapata matokeo mazuri dhidi ya Simba. Wakati mwingine football is happen, katika mpira hayo yanatokea. Na Yanga ukiangalia msimu uliopita uliomaliza, licha ya kuwa msimu uliopita kulipita na walimu watatu, Gamondi, mwalimu Ramovic pamoja na Miloud. Lakini Yanga ilikuwa inatetereka kwa wakati fulani tu, lakini baadaye inakaa vizuri. Yanga hii ya mwalimu Folz bado haijafikia kama msimu uliopita. Ndio maana nakwambia Yanga mwaka huu ameongeza vitu vikubwa, wachezaji, kuna baadhi ya maeneo wachezaji wengi wamekuja kuongeza nini, bado haijakaa katika level zile ambazo pengine unasema sasa hii ndio Yanga ambao watu walikuwa wanaitarajia msimu huu. Sina lawama kwa mwalimu kwa sababu mwalimu bado mgeni, hajui wachezaji. Unaona hata mchezo dhidi ya Simba alikikopi kikosi kile cha msimu cha mwisho cha msimu uliopita, ukimwondoa Aucho ambaye hayupo akamweka Andambile, ndio kilichoanza, lakini baadaye akaanza kufanya mabadiliko according to mchezo unahitaji nini. Kwa hiyo bado mwalimu, hata wachezaji wengi anajua huyu ana nini vipi, hoja upo nao mazoezini, lakini the way anavyocheza, anavyokuwa nao pamoja inaweza kubadilika.
Ndio.
Sina
Huna wasiwasi naye.
wasiwasi na mwalimu. Kuna some details naziona hasa Yanga wanaposhambuliwa, wanapopora mpira katika eneo lao la kujilinda, the way wanavyotoka mpaka kwenda shambulia. Angalia hii mechi dhidi ya Simba, kuna matukio ambayo ilikuwa moment ambazo Simba walikuwa katika wakati mgumu, wakati wao wameporwa mpira Simba, Yanga anachukua mpira katika goli kwake, pasi zinazopigwa kwa uharaka mpaka wanakwenda kumaliza shambulizi. Unaona kwamba mwalimu, na hiyo hajafanya mara moja au mara mbili, unagundua mwalimu kuna kitu ambacho anakipandikiza. Mwisho wa siku kikimea kitakuja kuwa kikubwa. Kwa hiyo kwa sasa sina shaka naye, lakini nitamwangalia michezo minne mitano ijayo, nitakuja kuona kwamba kweli mwalimu ana deserve kuendelea kuwa Yanga ama Yanga mwalimu tofauti na walimu wale watatu waliopita wa mwisho.
Master, nikurejeshe katika dabi ya juzi Simba na Yanga. Goli la Young Africans lilikuwa halali, maana kelele zimekuwa ni nyingi. Uliweza
Halali, si ndio limesimama goli halali, ndio maana limesimama.
ayo.
Hilo la kwanza. Goli halali ni lile ambalo limepokelewa. Kama mwamuzi angelikataa hilo hatuhesabu goli. Lakini watu tunaangalia mazingira lile goli. Watu wanalalamika kwamba ilipaswa kuwa offside au ilipaswa kuwa nini. Mimi binafsi msimamo wangu ni kwamba lile lilipaswa goli kusimama. Na msifu mshika kibendera ama line one ama assistant referee alikuwa sahihi sana kuamua kile alichoamua. Kwa sababu kama unafuatilia move ya ule mchezo wenyewe, watu wengi kama utakuwa na mihemko, ukihitaji matokeo, unahitaji matokeo zaidi ya yale, unaweza ukawa unatofautiana na kile unachokisema. Kwanza watu wengi wanasema Pacome alikuwa offside.
Saidi,
Pacome hakuwa offside, ila alikuwa katika offside position. Kuna mambo mawili. Offside mpaka ukutwe offside. Kuwa offside position katika mpira haikatazwi. Yaani kuzidi kuwa offside wala haikatazwi. Inachokatazwa kujihusisha na mchezo kama upo katika offside position.
Kwa Pacome alikuwa sehemu sahihi.
Pacome alikuwa offside position, alikuwa katika sehemu ya kuzidi, lakini hakuzidi. Kuzidi means angekuwa amepasiwa mpira ama ameingilia move ya mpira, atakuwa amezidi. Kwa mfano, unaweza kawa mid hata inapigwa mfano free kick. Kuna maana mtu anamfuata golikipa, yeye amezidi kule, lakini baadaye kabla hajapiga anarudi, inapigwa, watu wanaenda kumaliza. Pacome alikuwa offside position, hilo la kwanza. Hakuhusika na mchezo ule. Kwa sababu ukiangalia ile move, ule mpira ulibe blocked na Simba, ukaenda kwa Nzengeli ambaye hakuwa offside.
Ndio. Akashuti.
Hakushuti. Akawa na move. Wachezaji wa Simba wakawa wana mkava Nzengeli asiwe kupiga ule mpira kuelekea golini. Wakati wanapambana hiyo, Nzengeli unaona ule mpira aliupiga kwa ukirejea ile clip, aliupiga golini kwa Pimpin Kamara ndani ya eneo la kujilinda la golikipa, kwa sababu katika mpira kuna partition zile.
Kamara.
Kuna eneo la kwanza ambalo lina kizimba cha kwanza kile cha golikipa, eneo lake la kujidai.
Ndio.
Kizimba cha pili 18. Nzengeli ukimwangalia anaupiga ule mpira tayari ameshaingia ndani ya kile kizimba, ndio kaupiga ule mpira ambao Kamara akaucheza.
Yabo.
Wakati anaupiga ule mpira huyu Pacome yupo nje ya kile kizimba. Kaangalia vizuri.
Ndio.
Kama tunakubaliana kwamba Nzengeli hakuucheza ule mpira, I mean, hakuhusika na mpira wakati yeye yupo katika offside position mpaka Nzengeli ame control ule mpira.
Kama tunakubaliana hilo, Nzengeli hakuupiga pale pale golini na ukarudi. Alijaribu amedribble mara ya kwanza, mara ya pili akatafuta nafasi nzuri ya kupiga. Wakati huo Shomari Kapombe pamoja na beki Rushine walikuwa wanapambana kwenda kublock. Wakati wanapambana na kublock wakampita nani Pacome ambaye mara ya kwanza alikuwa katika offside position. Kitendo cha kumpita means wameshaua ile offside. Wakati angalia mpira anaopiga nani Nzengeli, Pacome yupo nyuma kwa sababu kile kizimba, kama unaenda kuangalia ile review unaona Nzengeli ameshakigusa kile kizimba, unaona mpira upo ndani ya kizimba.
Ndio.
Ameupiga pembeni kama akaucheza, unatoka nje ambapo yupo Pacome ametoka nje ya kizimba anaenda kujaza ule mpira golini. It's not offside.
Na
Lakini watu wanatafasiri hivyo kwa sababu ya mihemko. Na lakini kama ulize referee yoyote au ukienda kuangalia kwa makini bila mihemko unagundua kwamba hili goli lilistahili kusimama kama lilivyosimama, na pale kumsifu mwamuzi namba 2 ambaye mwamuzi msaidizi namba 1 ambaye alikuwa uhakika. Na masuala ya offside, watu wengine wanamlaumu Arajiga.
Arajiga.
Lile sio tukio la kumlaumu Arajiga. Tukio lile ni line 1 ama line 2. Wao ndio wanaona katika wamepewa nafasi hiyo. Pamoja mwamuzi ni referee ni mwamuzi wa mwisho katika mchezo, lakini kuna vitu vingine, kuna mtu kapewa madaraka. Kwa mfano ile swala la offside.
Ndio.
Mwamuzi wa pembeni ukapewa madaraka. Otherwise tuwe na VAR. Sasa pale unamlaumu Arajiga kwa mfano line 1 ameshasema hili ni goli. Arajiga anaweza kalikataa sio goli. Labda vitu ambavyo vipo wazi, yani sijui vya hujuma. Vipo wazi na hujuma, lakini katika situation kama ile huwezi kumlaumu Arajiga. Hata kama lingekuwa kosa, lisingekuwa la Arajiga.